Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, leo hii tupo hapa jijini Dodoma na hapa nipo uwanja wa Jamhuri ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kinaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa chama hiki. Nitafanya mahojiano na watu mbalimbali, watuambie ni kipi ambacho wanajivuna nacho ama wanajivunia nacho kutoka Chama cha Mapinduzi. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, hapa nimekutana na mwenyekiti bingwa kabisa kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii yuko hapa mkoani Dodoma ambapo Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwake. Karibu, majina yako?
Jina langu naitwa Nasra Mohamed Ramadhani, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha afya na uhai. Leo tumekusanyika katika miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Mimi binafsi niseme ninashukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa sababu tunayo mengi ya kujivunia. Ninaweza nikaeleza hapa lakini sifikie mwisho. Nikupe tu mfano mzuri, nilikuwa najaribu kuwaeleza hata na wengine kwamba ukiangalia miaka hii 48 waasisi wetu wametutengenezea misingi ya umoja na mshikamano, lakini yapo maendeleo makubwa. Mfano ukichukulia 2020 tulikuwa na vituo vya afya 5,001 tu, lakini mpaka 2024 serikali ya Chama cha Mapinduzi imefikia 5,900. Ni ongezeko la kama 1,300 vituo vya afya ambao watu wa hali ya chini wameendelea kutibiwa, kina mama, kina baba kwa gharama nafuu sana ukilinganisha na miaka ya nyuma ambao unakuta kwenye makata zetu huwezi ukapata kituo chochote cha afya ambao kinatoa huduma bora, lakini sasa hivi kwa mafanikio ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tunayo kujivunia. Lakini angalia masuala ya sekta ya elimu. Ukiangalia sekta ya elimu, udahili wa wanafunzi umeongezeka kutoka milioni 14 mpaka milioni 16 wamedahiliwa, na fedha zimetengwa takriban bilioni 70 ambao watoto wetu wanasoma shule za bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya CCM. Nini cha kusema na kuwahusia Watanzania kwa ujumla? Hatuna budi kuendelea kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa tarehe 17 na 18 ambao mkutano mkuu uliazimia kwa Chama cha Mapinduzi kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa mgombea mwana CCM pekee atakayepeperusha bendera ya CCM kuwania nafasi ya urais, na kwa Zanzibar tunaye Dr. Hussein Mwinyi. Ni mafanikio makubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi, na ikizingatiwa ndio kwa mara ya kwanza tunamsimamisha mgombea mwanamke, haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa, toka Tanzania imeumbwa. Kwa hiyo ni jukumu letu kama vijana kuendelea kuyasemea mazuri ya serikali ya awamu ya sita, lakini kuendelea kuyaunga mkono kwa uaminifu mkubwa, na tuendelee kujivunia ya kwetu. CCM imefanya na msimamizi mkuu ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana, na sisi tunakutakia maadhimisho mema ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi.
Tunakushukuru sana.
Haya.